Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Yes, kama kawis, kama kawaida, tunakutana hapa hapa kupiga zile story ambazo mara nyingi zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Ila nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unafanya biashara ya aina yoyote ile na unataka kuwafikia watu wengi zaidi, kuna namba za simu ambazo zinapita hapo, unaweza ukatangaza na sisi kwa bei nafuu kabisa na kuweza kuwafikia watu wengi. It's your boy hapa J1P. Nataka tu nikukumbushe pia kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, linakuwa chini ya video hii hapa. Sasa kuna story ambazo zimekuwa ni nyingi sana na rumor zimezidi kusambaa kwa muda mfupi sana ambazo zinamhusu Diamond Platnumz. Ila kwa wale wa michezo bwana, tunakumbuka jana Man City wameweza kutolewa kwa aggregate goals. Alafu pia Man United pia na wenyewe waliweza kuchezea kichapo, Juventus na wenyewe waliweza kutoka, Liverpool wameweza kufuzu, FC Porto waliweza kula goli 4-1. Sasa story ambayo imekuwa ni kubwa sana ni kuhusiana na nyumba ya Diamond Platnumz ambaye tunafahamu ni msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania na amekuwa akimake headline sana kwa muda mfupi sana. Hatujui kama ni kiki au ni vitu gani, lakini dalali ambaye ameweza kuposti hapo nyimbo, dalali ambaye ameweza kuposti nyumba hii hapo ameweza kunyoosha maelezo kabisa ambayo Watanzania wengi walikuwa wameshapata mshtuko na kuweza kuongelea swala zima ila hapo la nyumba ya Diamond Platnumz kuweza kuuzwa. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana mjengo mkali ambao umekuwa ukimake headline pia. Na kama unakumbuka before kuna story ambazo zilikuwa zinamhusu Mbosso Khan, Mbosso ambaye amesainiwa kwenye lebo ya WCB ambaye alipata mjengo na yeye pia. Sasa watu wakaanza kusema kwamba ile sio nyumba yake na vitu kama hivi hapo, lakini baadaye ikatokea kwamba ikaonekana amepanga na vitu kama hivi hapo, na stories zile make headline sana, na hata unamfahamu Mwijaku aliweza kuingilia kati swala hili hapo na akaweza kuongea maneno pia ambayo yalimfanya Mbosso ajitokeze na kusema kwamba Mwijaku huenda sio wa kiume. Ni story ambazo zilipita na ni story ambazo zimeibuka tena, na hii inatokana tu baada ya sasa hivi kuonekana kwamba nyumba ya Diamond Platnumz inauzwa, na watu wakaanza kujiuliza, je, kweli Diamond Platnumz amefulia kiasi hicho mpaka nyumba yake inaweza kuuzwa? Lakini dalali ameweza kunyoosha maelezo kwamba na kusema nyumba inafanana na ile ambayo anaishi Diamond Platnumz na maeneo ni yale yale, lakini hii hapa iko mbele na imefanana kwa kila kitu. Na hata aliweza kupigiwa simu na Diamond Platnumz akaweza kumweleza kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa sio rasmi. Kwa hiyo kwa wale ambao mmezipata hizo hapo taarifa bwana, kiukweli nyumba ya Diamond Platnumz haiuzwi, inayouzwa ni nyumba nyingine. Kwa hiyo mashabiki wa Diamond Platnumz bwana, msipate mshtuko wowote, ni kwamba nyumba ambayo inauzwa sio ya Diamond Platnumz. Lakini story nyingine ni inamhusu Drake ambaye ameonekana kuzuiwa kupiga picha, yani wachezaji wamezuiwa kupiga picha na Drake ambaye ni msanii wa Marekani. Sasa hii hapa inatokana tu na timu ambazo zimekuwa zikipiga naye picha zimekuwa zikifungwa. Walianza AS Roma ambao walichezea kichapo Paris Saint-Germain wenyewe. Imekuwa ni tetesi ambayo kiukweli ni taarifa ambayo inahusishwa na mambo ya kishirikina kwamba wachezaji wakipiga picha na Drake wanafungwa wakikutana na wakiingia kwenye mechi. Na Man City jana, taarifa ambayo imeweza kuwashtua watu wengi zaidi ni kwamba kuna picha ambazo zimeweza kusambaa kuonyesha kwamba Man City walipiga, kuna baadhi ya wachezaji ambao waliweza kupiga picha na Drake, then ikaweza kutokea hapo issue ambayo Man City waliweza kutoka kwa goals aggregate. Ingawa walishinda goli 4-3, lakini Tottenham waliweza kupita kupitia lile goli la ugenini. Aisha boy hapa J1P nimekusogezea story kubwa ambayo zimeendelea ku make headline kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwa ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo, ila pia kwa wewe ambaye unafanya biashara ya aina yoyote ile, tunakukaribisha sana kwa bei nafuu. Sisi tunaweza kukutangazia biashara yako kupitia platform ya YouTube na pia kupitia platform yetu ya Instagram as a Planta Media, tunapatikana.